Nchi yetu Tanzania bado tuna matatizo ya viongozi. Tuna watu ambao wanajiita viongozi lakini kiukweli sio viongozi kwa sababu ya mambo yao wanayoyafanya. Mtazamo wa kiongozi siku zote ni kwamba yuko pale kwa ajili ya ustawi wa watu wengine, yuko pale kwa ajili ya kuwatumikia wengine. Kwa hiyo ndo anatakiwa awe chini, wale watu waliomuweka wawe juu. Kuna tofauti ya kuwa kiongozi na bosi. Kiongozi sio bosi. Kiongozi watu wake ndio mabosi. Lakini hicho kitu sikioni kwenye siasa, sikioni kwenye makanisa, sikioni. Na sisi Wakristo ndio tunatakiwa tuonyeshe nini maana ya uongozi, kwa sababu hakuna kiongozi aliyekuwa na sifa zaidi ya Yesu Kristo hapa duniani. Kwa hivyo let's change our perspectives.